Ikiwa ni Ijumaa Machi tarehe 25 mwaka 2022, sherehe ya kupashwa habari Bikira Maria ya kuzaliwa Bwana, mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize masomo. Somo kutoka katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 14. Bwana alisema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana, au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sana, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati kutoka Zaburi ya 40 mstari wa 6 hadi wa 10. Kiitikio: tazama nimekuja, Ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Kiitikio: tazama nimekuja, Ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Katika gombo la chuo nimeandikiwa, kuyafanya mapenzi yako, Ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Kiitikio: tazama nimekuja, Ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Nimesubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu. Ee Bwana, unajua. Kiitikio: tazama nimekuja, Ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Sikusitiri haki ya moyoni mwangu, nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Kiitikio: tazama nimekuja, Ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Somo kutoka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waebrania, Waebrania sura ya 10 aya ya 4 hadi ya 10. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako, Mungu. Hapo juu wasemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Neno la Bwana. Shangilio kutoka Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 14. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Injili ya Mtakatifu Luka. Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope, Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.